Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media leo Disemba 12 katika tafakari ya maisha ya Bikira Maria wa Guadalupe. Leo tunapotafakari juu ya Bikira Maria wa Guadalupe, tunataka kujifunza hasa juu ya ujumbe wake na sababu ya kutokea huko Mexico. Bikira Maria huyu wa Guadalupe tunayemtafakari leo alitokea huko Mexico katika karne ya 16, yaani mwaka 1531. Alimtokea baba mmoja wa familia aliyejulikana kama Yohane Diego, au kwa Kihispaniora alijulikana kama Juan Diego. Katika tokeo la Bikira Maria kule Mexico na ujumbe wake tunaweza tukauelewa hasa kwa kuelewa mazingira ya kule Mexico kipindi hiki cha karne ya 16. Wakati huu bado Ukristo haukuwa umeingia kule Mexico, haukuwa umepata mizizi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaongozwa na zile kanuni za dini za asili, hasa za watu wa kule Mexico, ambao wengi walipenda kuwaita kwamba ni wazungu, ni Wahindi wekundu au Waazteki. Kwa desturi Waazteki walikuwa na miungu mingi sana, miungu mingi sana. Na wakati huu wa karne ya 16 alitawala mfalme mmoja aliyejulikana kwa jina la Montezuma wa pili. Huyu alikuwa ni mfalme anayeendekeza tabia za kishirikina, alikuwa mshirikina wa hali ya juu sana. Na kutokana basi na kipindi chake hiki kilikuwa ni zamani, bado maendeleo ya sayansi hayakuwa makubwa kama yalivyo sasa hivi. Elimu juu ya anga na jiografia ilikuwa ndogo sana. Kwa sababu hiyo, kwa vile vipindi ambavyo leo hivi vinaeleweka vizuri kijiografia kwamba kuna wakati ambapo jua linakuwa kwenye kizio cha kaskazini, basi wale watu wa ncha ya kusini wanakuwa na usiku mrefu kuliko mchana, au jua linapokuwa kwenye kizio cha kusini, watu wa kaskazini wanakuwa na usiku mrefu kuliko mchana. Elimu hiyo haikuwa imewafikia. Badala yake, kwa jamii ya asili kama zilivyokuwa jamii nyingine, waliamini kwamba kuwa na usiku mrefu kunatokana na Mungu anayehusika na jua kukasirika. Mungu jua amekasirika. Na kama Mungu jua amekasirika, basi alihitaji kutulizwa. Na namna ya kumtuliza Mungu jua iliwalazimu wao kutoa sadaka, sadaka ambayo itapelekea kumtuliza Mungu jua afurahi ili awaongezee mwanga, wapate muda mrefu zaidi wa kufanya kazi mchana. Sasa namna ya kufanya sadaka na kutolea sadaka zao ilikuwa ni namna tofauti tofauti. Tunapoongelea katika karne ya 16, watu hawa waliamini sana juu ya nguvu ya sadaka ya binadamu. Sadaka ya binadamu. Kwa hiyo walitoa sadaka ya watu ili kuongeza ule uharaka wa kupata mwanga, ilibidi watoe sadaka yenye thamani kubwa zaidi, na thamani hiyo kubwa zaidi, sadaka yenye thamani kubwa zaidi ilikuwa ni sadaka ya watu. Kwa hiyo wahanga wa sadaka hizi walikuwa ni makundi manne. Kundi la kwanza ni mateka wa vita. Kwa hiyo walipopigana vita walikusanya mateka na kuwaweka tayari kwa ajili ya kuja kuitolea miungu yao sadaka. Kwa hiyo mateka wa vita walitolewa sadaka kwa hiyo miungu ili waweze kupata mwanga. Kundi la pili ambao walikuwa ni wahanga ni kundi la maskini, watu wa tabaka la chini waliokuwa na kipato kidogo, ombaomba wa mtaa. Wote hawa walikuwa ni wahanga wa kutolewa sadaka. Lakini zaidi ya hayo, kundi lingine ni la wazee na wagonjwa. Wagonjwa hawakuwa na nafasi ya kuuguzwa. Badala yake, mtu yeyote aliyeugua katika kipindi ambacho jua limefifia au nuru imepungua, Basi huyu mtu alikuwa anachukuliwa kwenda kutolewa sadaka kwa miungu ili watu wengine wapate mwanga. Kwa hiyo mtu alitabiriwa kuwa na bahati mbaya sana endapo ataugua kipindi ambacho jamii inahitaji sadaka. Na kundi la mwisho ni kundi la watoto. Kwa kweli watoto walikuwa na thamani kubwa sana katika zoezi hili la kutolea sadaka. Sababu hasa ya watoto kuwa na thamani kubwa kiasi hichi ni kwa sababu waliamini kwamba watoto ni safi, hawana doa la dhambi. Kwa sababu hiyo wakitoa sadaka ya watoto, jua litapatikana mara moja. Mungu jua atafarijika na kuleta jua mara moja. Kwa sababu hiyo sasa haya makundi yalikuwa matatani kila wakati. Kila wakati watoto, wazee, mateka wa vita, wagonjwa na maskini walikuwa ni wahanga wa sadaka. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa nuru ya Injili kwa kupitia wamisionari kutoka Hispania walienda kuinjilisha huko tangu karne hiyo ya 16, tangu mwaka 1509. Hawa walihubiri, na katika kuhubiri kwao walikumbana na upinzani mkubwa sana kutokana na hasa elimu hizi za jadi, dini za asili kushika mizizi katika jamii. Kwa hiyo watu wengi hawakuwakubali, na hata pale wamisionari kutoka Hispania walipofanya bidii kubwa kabisa ya kuwaongoa watu, watu hawa walikuwa kinyume chao. Na inasadikiwa kwamba Mfalme Montezuma alikuwa ameandaa watu kwa ajili ya kupigana na wamisionari, na katika juhudi zake hizo alishindwa, jaribio lake lilishindwa, na badala yake yeye akaondolewa kwenye ufalme. Ndio hawa watu wa misionari wakaweza kufanya shughuli zao za kichungaji kule. Lakini baadaye kukatokea tena kundi la hawa walowezi wa Hispania kuwakandamiza wale watu wa kule Mexico. Kwa hiyo kukatokea tena malalamiko, wa Mexico wakataka kabisa kuwaondoa wazungu kutoka kwenye eneo lao. Katika juhudi hizo kukatokea machafuko, ndipo pale askofu wa Mexico ambaye alikuwa ni Mhispania alipeleka maombi yake kwa Mama Bikira Maria akiombea taifa la Mexico liweze kupata amani. Na katika maombi yake aliweka sala maalumu, akamwambia Mama wa Mungu kwamba kama kweli Bikira Maria umesikia kilio chetu juu ya uinjilishaji wa nchi hii ya Mexico, ninakuomba mama mpendwa, unipe maua ya mawaridi. Basi akiwa ameacha hivyo, akawa anasubiria ishara hiyo itakapotokea, na muda ulipita. Sasa ndipo baadaye Bikira Maria alimtokea huyu baba anayejulikana kwa jina la Juan Diego, kwa sababu huyu alikuwa ni mwongofu tu, amekuwa Mkristo siku za karibuni, na yeye kutokana na bidii yake alikuwa anatokea mbali kabisa kwenda huko Mexico City kwa ajili ya kwenda kuhudhuria misa. Akiwa anapita huko kwenye vilima na mabonde, ndipo alipokutana na Bikira Maria katika mlima mmojawapo kule Mexico unaitwa kilima cha Tepeyac. Na pale Bikira Maria alimpa ujumbe wa kupeleka kwa baba Askofu Zumárraga. Na Bikira Maria ujumbe wake ulikuwa ni kwamba anataka kanisa lijengwe kwa heshima yake katika kile kilima cha Tepeyac ambacho kwa kweli ilikuwa ni ngome ya miungu ya Kiazteki. Bikira Maria aliomba kanisa lijengwe ili kutoka hapo kanisani aweze kutolewa na kudhihirishwa kwa watu wanaoteseka na kudhulumiwa ili wapate ukombozi kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Kumbe tokeo lake lilikuwa ni kwa lengo la kuleta ukombozi kwa watu wa bara la Amerika, kwa nchi ya Mexico na kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ujumbe wake huu ulichukuliwa na huyu Juan Diego kupelekwa kwa baba askofu. Ingawaje alikumbana na upinzani mkubwa kabisa. Mara ya kwanza alipoonana na askofu, askofu alimuona kama ni mtu ambaye amechokachoka, mtu aliyechanganyikiwa, asiye na akili, maskini. Kwa hiyo hakumwamini sana, akamwambia, mwanangu, Ili swala lako linahitaji muda zaidi, naomba muda ili niweze kujua kweli kwamba ni Bikira Maria amekutuma. Basi akarudi kutoa taarifa kwa mama Bikira Maria, na hapa ndipo alipoonana tena naye Bikira Maria mara ya pili. Mara ya kwanza alionana naye tarehe 9 Disemba, mara ya pili akarudi yoyo tarehe 9 Disemba kuonana naye na kurudisha mrejesho wa kile alichoambiwa na askofu. Basi Bikira Maria akamwagiza kwamba aende tena kesho yake kumwambia kwamba ni yeye amemwagiza aweze kujenga kanisa lake pale katika kilima cha Tepeyac. Basi kesho yake tarehe hiyo ya 10, huyu mjumbe akarudi tena kwa baba askofu na kupeleka ujumbe wake kwamba kweli Mama Maria amemtokea na ujumbe wake ndo huo wa kutaka kujenga kanisa ili aweze kuwaletea ukombozi watu wa bara la Amerika. Lakini askofu akashangaa, huyu mtu mbona nilimwambia nisubiri anipe muda na hajanipa muda? Akashindwa kumuelewa. Kwa hiyo basi na yeye akawa hakumuelewa vizuri, ikabidi aandae watu kwa ajili ya kwenda kumchunguza huyu mtu anakotokea. Inawezekana ni mtu ambaye asieleweka tu anakuja. Basi wakaweka wapelelezi. Na wakati huu askofu alitaka ishara kwamba sasa una ishara gani ya kunifanya mimi niweze kukuelewa kwamba wewe ni kweli Bikira Maria amekuagiza. Kwa hiyo basi aliposema neno la ishara, Yohane Diego akafurahi kwamba sasa ataenda kumwomba Mama Bikira Maria ampe ishara. Na aliporudi akamwambia Mama Bikira Maria kwamba askofu anaomba ishara. Basi Bikira Maria akamwagiza kwamba arudi kesho yake ili aweze kuja kupokea hiyo ishara atakayoipeleka kwa askofu. Lakini kwa bahati mbaya sasa Yohane Diego aliporudi nyumbani alimkuta mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Yohane Bernardin, alikuwa ni mgonjwa mno, akashindwa kurudi kesho yake kwenda kuonana na Bikira Maria, badala yake akabaki kumuuguza mjomba wake. Na kesho yake alipoona kwamba hali ya mjomba wake inazidi kuzorota, afya yake inazidi kuzorota, aliazimia kuondoka alfajiri na mapema kwenda kumtafutia padri kwa ajili ya kumpa sakramenti na huduma nyingine za mwisho katika kipindi chake cha kumuuguza mjomba wake ili aweze kuondoka dunia hii kwa amani. Basi katika mpango wake huo alipanga kutokukutana na Mama Bikira Maria mlimani ili asije akacheleweshwa, awahi kabisa kuenda kumpata padri ili mjomba wake asije akafariki kabla hajapata huduma. Na katika juhudi hizo za kwake za kutaka kukwepa kukutana na mama, alijaribu kuzunguka kile kilima apitie sehemu nyingine kwenye mapori ili asikutane na Mama Bikira Maria mlimani, awahi kwenda kukutana na padri. Lakini hata katika juhudi yake hiyo, akiwa anakimbia, amepita pembeni kabisa na kile kilima, huko huko akamwona mwanamama anashuka kutoka mlimani, anamuuliza, mwanangu, kulikoni? Naye kwa aibu anamjibu mama kwa masikitiko makubwa, mama, sio lengo langu kukuangusha, lakini mjomba wangu anaumwa kweli, ninataka kuwahi kwenda kumuona padri wa kuja kumhudumia. Ndipo hapa Mama Bikira Maria anamuondolea mashaka, anamwambia usiwe na shaka. Je, hufurahi kwamba umefunikwa katika vazi langu, pindo la vazi langu? Usiwe na hofu, wala hali ya afya ya mjomba wako isikuzuie kabisa kutekeleza matakwa yangu. Ninataka utimize hichi ninachokuambia. Panda mlimani ukakusanye maua, uyalete hapa, nitakusaidia kuyapanga, ndipo uyapeleke kwa askofu kama ishara ya kwamba mimi ndiye niliyekuagiza. Basi kwa maneno ya mama akatii, akaenda mlimani, ndipo akakuta katika eneo ambalo lilikuwa ni la miamba na baridi kali, kusingeweza kuota chochote, lakini alishuhudia bustani nzuri ya maua ya mawaridi na maua mengine mazuri imemea kweli, mazuri kabisa. Hapo ndipo akatambua kwamba kweli huyu ni mama wa Mungu, kwa sababu isingewezekana maua haya kupatikana kule Mexico kipindi kile, na zaidi sana katika hali ile ya miamba pale mlimani. Akachukua vazi lake ambalo ni kama mgololi wa Kimasai, kwa lugha ya Kihispania inaitwa tilma, Akachuma maua yake akayapanga katika tilma yake, akaikunja vizuri, akashuka mlimani kwenda kukutana na mama. Na alipofika basi Mama Bikira Maria akayakunja vizuri, akayapanga vizuri, kisha akamwambia ayapeleke, asiruhusu mtu yeyote kuyaona mpaka askofu mwenyewe atakapoyaona. Na basi alipofika kwa askofu, alifungua ile tilma yake na maua yakamwagika chini, harufu nzuri ya maua ikatapaka katika nyumba ya askofu, na askofu akatambua wazi kwamba hii ndiyo ile ishara niliyomwomba Bikira Maria kwamba kweli maombi yangu yamesikilizwa. Na katika mshangao akaona kwamba kuna picha ya mwanamama imejichora katika vazi la huyu mtu katika ile tilma, na akaamini kwamba ni kweli Bikira Maria amemwagiza. Basi kwa mshangao akapiga magoti kumuomba Mungu msamaha kwa vile alikataa na akachelewa kutimiza mapenzi ya Mama Bikira Maria. Na basi Yohane Diego alipokuja kushangaa kwamba ni kwa nini wanapiga magoti kumwelekea, akagundua kwamba katika nguo yake kumetokea picha ya yule mama aliyekutana naye kule kwenye kilima cha Tepeyac, na akashuhudia kwamba ni kweli kabisa huyu ndiye aliyekutana naye na ndiyo picha yake ilivyochorwa kwa namna ya ajabu katika tilma yake. Basi askofu akamvua ile nguo akaiweka kwa ajili ya masalia, kwa ajili ya kuweka kwenye ibada, kwenye kanisa chake cha ibada, kwa ajili ya kutunza ibada hii ya Mama Bikira Maria. Na ndipo hapo basi akaandaa mpango wa kujenga kanisa, na kanisa hilo likajengwa huko Mexico. Ni kanisa ambalo ni maarufu leo hii, ni baada ya kanisa ya kule Roma, St. Peter Square. Kanisa lingine linaloongoza kwa kuwepo na mahujaji wengi ni kanisa la Bikira Maria wa Guadalupe kule Mexico. Basi kutokana na matokeo haya, Baba Mtakatifu Benedikto wa 14 mwaka 1740 aliyeongoza kanisa kati ya mwaka 1740 na 1748 alimtangaza Bikira Maria wa Guadalupe kuwa ni kweli ametokea kule Mexico na kaiweka sikukuu yake kuadhimishwa kila tarehe 12 Disemba, na aliifanya kuwa sikukuu ya lazima kwa watu wa bara la Amerika, lakini akamweka kuwa msimamizi wa taifa la Mexico. Kwa hiyo basi sisi leo tunapokumbuka juu ya tokeo hili la Mama Bikira Maria kule Mexico, ujumbe ule wa Mexico ni ujumbe kwa taifa lote la Mungu, ni ujumbe kwako na ujumbe kwangu, kwamba Bikira Maria aliyetokea kule ndio huyo huyo anayefanya kazi hata leo. Kwa hiyo tuna wajibu ule ule wa kujenga kanisa. Kanisa hili ambalo lilionekana kuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati ya watu, na Mungu anapokuwa katikati ya watu ndipo ukombozi unatokea. Tokeo la Mama Bikira Maria kule Mexico lilisababisha watu wa Mexico wakapata amani. Makabila mawili yaliyokuwa yanapigana au tamaduni mbili zilizokuwa na migogoro kati ya wazungu na Wahispania na wa Mexico ziliisha. Wote wakaweka tofauti zao chini, wakaushuhudia, wakaufurahia utukufu wa mbingu. Na ndivyo sasa na sisi leo tunaambiwa kwamba tunapofanya ibada hii ya Bikira Maria wa Guadalupe, tofauti zetu, migogoro yetu inakwisha, changamoto zetu zinakwisha kwa kutazama utukufu wa Mungu. Tumombe Mungu azidi kutuangazia, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria changamoto za kanisa la leo ziweze kukoma kwa msaada wa neema ya Mungu na kwa maombezi ya mama huyu Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Thomas Matias.